Above the law.
Baadhi ya wakazi katika mji wa Malindi kwenye kaunti ya Kilifi wameziomba jamii zinazoishi katika mji huo kudumisha amani na uwiano. Wakiongozwa na Stephen Opio, John Mitheka na Mbarak Ahmed, wakazi wamelaani vikali hatua ya viongozi kadhaa wa kisiasa kufanya wafanyabiashara kujaribu kutenganisha wakazi kwa misingi ya kikabila, wakisema kwamba hawatakubali fujo za kisiasa na ukabila kutawala mji wa Malindi. Kwa sasa wanamtaka Gavana Gideon Maitha Mung'aro wa Kilifi na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi kuingilia kati na kushirikiana na vitengo vya usalama mjini humo ili kudumisha amani.
We have learned that some businessmen and politicians, including some security operatives, are out to cause tribal animosities among the residents of Malindi. Therefore, we ask the Police Service Commissioner, the DCI, to investigate the conduct of some of his officers, including the area MCA Rashid Odhiambo, whom we believe that he is the one who is behind most of the skirmishes around.
Malindi, nawaomba gavana wetu Mung'aro aliangazia hili jambo kwa kina na maofisa wetu wa usalama wasitiwe maneno ya kugombanisha ukabila ndani ya Malindi. Wao kazi yao ni kulinda watu wa Malindi, wakaaji wa Malindi, mali zao na biashara zao, sio kuangalia ukabila. So tunaomba Gavana Mung'aro, huu ujumbe ukikufikia ulichukulia hatua. Sisi vijana tunataka kazi.
Wangu ni Mbaluya, babangu ni Mjaluo, bwanangu ni Mgiriama, Mohamed Naksh pale ni Mbajuni, ni shemeji yangu. Ni hapo kuna vita hapo. Wakipigwa Wabajuni nitaumia, kuna watoto wa dadangu. Wakipigwa Wajaluo nitaumia, ni ndugu zangu. Wakipigwa Wabaluya, wakipigwa Wagiriama wamepiga watoto wangu. Hapo kuna vita? Hakuna vita. Nimekuja kwa sababu ya kukanusha haya mambo mbele ya watu wote katika Kenya nzima na dunia kwamba Malindi hatuna ukabila.
Na hofu ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika